Mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, naomba nami mniruhusu niongeze sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai aliyotuwezesha kukutana hapa leo katika siku hii adhimu, siku ya sheria inayoashiria kuanza kwa shughuli za mahakama kwa mwaka huu. Mheshimiwa Jaji Mkuu, moja kati ya sifa inayonasibishwa na kada ya wanasheria ni namna mnavyojitofautisha na kada nyingine. Mbali na mavazi mnayovaa, lakini lugha mnayotumia na zile mbwembwe za Kilatini na mengine, lakini pia umakini na madaha yenu mkiwa kazini. Akisimama mwanasheria, wakili nani mahakamani, unajua pale kazi ipo. Kwa yale madaha na umakini. Lakini pia mnajitofautisha kwa namna mnavyouanza mwaka wa kuadhimisha siku hii adhimu ya sheria. Sasa kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukutana na kundi lenu ndani ya mwaka huu, niwatakie heri ya miaka mipya miwili. Mmoja mwaka mpya wa kalenda wa 2024, lakini wa pili mwaka mpya wa sheria. Heri ya mwaka mpya. Nitumie fursa hii pia kukushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa mara nyingine tena kunikaribisha kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii adhimu. Asante sana. Katika siku hii ninawiwa kuwapongeza waheshimiwa mahakimu, wasajili, majaji wa Mahakama Kuu, majaji wa mahakama za rufani na watumishi wote wa mahakama kwa namna mnavyoendelea kutekeleza majukumu yenu. Ongezeko la imani ya wadau kwenu kutoka asilimia 65 mwaka 2015 mpaka asilimia 78 mwaka 2019 na asilimia 88 kwa mwaka huu wa mwaka jana 2023 kama ilivyoonyeshwa kwenye ripoti ya au taarifa ya REPOA, ni ushahidi tosha kwamba mnafanya kazi kubwa na kwamba mahakama inakwenda na mabadiliko, na ndio maana imani ya watumiaji wa mahakama na yenyewe inaongezeka. Hata hivyo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, lile angalizo la REPOA na mimi nasisitiza liangaliwe kwa karibu zaidi. Lakini kama kawaida yenu katika kipindi cha wiki ya sheria, kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali, mmetoa msaada wa kisheria na elimu kuhusu huduma zenu kwa umma na kueleza hatua mbalimbali zinazochukuliwa katika kuimarisha huduma za mahakama nchini. Ilikuwa ni wiki yenye manufaa kwa wananchi waliohitaji msaada wa kisheria. Hongereni sana. Nawapongeza pia TLS. Nimeona maoni, mapendekezo na maombi yaliyopevuka. Maturity inaonekana ndani ya TLS. Nilikuwa namsikiliza vizuri Sungusia alivyotulia na kumimina maneno ya hekima, na ameomba kwa ustaarabu mkubwa sana. Kwa hiyo nakupongezeni sana na yote tumeyasikia. Lakini katika hatua nyingine nishukuru sana wageni wetu wakufunzwa masuala ya financial crimes kutoka UK na Ireland walioko hapa. Tunawaambia karibuni sana. Thank you very much. Sitosita pia kuwapongeza wanakwaya. Kweli ni kwaya ya kimahakama. Na kupongezeni kwa ujumbe mzuri na muafaka kwa siku ya leo. Nilikuwa nanong'ona na Mheshimiwa Spika nikamwambia hapa nataka kuanzisha ligi ambayo nitaidhamini mwenyewe. Ligi ya mihimili mitatu: kwaya ya utumishi serikalini, kwaya ya mahakama na kwaya ya bunge. Tuone nani zaidi. Sasa wenyewe mtajipanga, lakini mimi nitadhamini hiyo ligi.